Kuna watu huanza vizuri, wamezaliwa Waislamu, wakalelewa Kiislamu, wakasoma Uislamu, lakini hatimaye wakaishi mwanzo vizuri kwenye maisha ya ibada, mwishowe wakaja wakaharibikiwa. Ndio ile la tadri mallahu saniun fihi, muda ujao hujui Allah atakupa mtihani gani. Inawezekana mwanzo ulianza vizuri maisha ya uchamungu, ukaabudu vya kutosha, hatimaye tena unaendea kwenye kifo, unakuja kuyakoroga, ukawa ni mtu wa starehe, kwa sababu Allah akakukunjulia pesa, una maisha, umepata cheo, ni mheshimiwa. Sasa ukawa bizi na wadhifa wako, ukazembea kwenye masala ya ibada zako na wadhifa wako. Tunawajua wenye ulua na mambo yao, wenye kujipata, huko ndo yanakukuta mauti, unakufa vibaya. Na ukimalizia vibaya, ule mwanzo mzuri unakuwa hauzingatiwi ipasavyo, kwa sababu umeharibiwa na mwisho mbaya uliomalizia. Na kuna wengine huanza vibaya, wengine wanazaliwa kwenye ukafiri kabisa, wakasomeshwa ukafiri, wakautumikia ukafiri, lakini kwa sababu Allah kawajalia wana werevu wa kufahamu, nyoyo zao zimetulia, wakaja wakatanabahi mwishoni, kabla mauti hajawakuta, wakajirekebisha, wakaikubali haki na wakamalizia vizuri, wakaenda peponi. Kwa hiyo tunatakiwa tuyazingatie hayo na tuwe na nafasi ya kujitathmini wenyewe, na pale tutakapoona ama hapa nimefanya mapungufu, basi tuwe na ujasiri wa kurekebisha hayo mapungufu yaliyopo, wangalau kwa kutubia kwa Allah na kumwomba msamaha, halafu tukayatekeleza yale mambo ya wajibu yaliyo ndani ya uwezo wetu. Asa an yakuna khaira, Allah akatumalizia muda uliobaki vizuri, na sisi tukapata nafasi ya kwenda mahala pema.